Mabera Central Camp Meeting 2023. Mnajua nini? Ukiniona hapa akili yako na mindset yako ijiseti kwamba mjeda ameingia mbele. Kwa mambo yanaenda kijeshi kijeshi. Mwanajeshi huwa hakai kilegevu, hata nyinyi mnajua. Si ndivyo? Sasa hebu tuact kama sisi ni wanajeshi. Mabera Central Camp Meeting 2023. That's good. Sasa tunaanza, tulikuwa tunajaribu. Mabera Central Camp Meeting 2023. Mabera Central Camp Meeting 2023. Mabera Central Camp Meeting 2023. Kuna muda tunaanza vizuri, tunaishia vibaya. Anyway, tutaenda hivyo hivyo. Bwana abariki sana. Mtazamaji wa Magoti TV popote ulipo, naamini unaendelea kubarikiwa na mikutano hii. Tunaelekea pia katika kipindi cha jioni hii na mtumishi wa Mungu Japhet Magoti atatuelekeza katika neno la Mungu. Hivyo basi nikusii wewe unayetutazama kutokea mahali popote ulipo, ukumbuke kumwalika ndugu, jamaa na rafiki ili sote tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Makambi haya yana moto unaosema nitakwenda nikikua katika Kristo, I will go growing in Christ. Kwa niaba ya timu nzima, jina langu ni Sara Mazigo ninayekuletea matangazo haya. Endelea kubarikiwa.
Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji, tuna furaha tena kukutana pamoja na wewe. Sijajua kwenu huko ni saa ngapi, lakini hapa ni saa 11 jioni. Mungu ametubariki sana tukiwa nchini Kenya, hapa Mabera Central SDA Church. Tunashukuru kwa vipindi ambavyo vimekuwepo leo na kwaya ambazo zimemtukuza Mungu. Tunamshangilia Bwana sana. Masaa haya tena tunahitaji tujifunze. Mchungaji Boazi Ouma alitufundisha mchana kwenye sermon ya mchana juu ya neno I will go, na mimi nitagusia growing in Christ. Yeye pastor alitufundisha I will go, alafu mimi nitaongelea growing in Christ, ili baadaye Mabera wote tuwe I will go growing in Christ. Jana tulianza na Pastor Mosoba alitufundisha na mimi nikaendelea pale, ninaendelea kukua katika Kristo. Lakini leo ninataka tujifunze ya kwamba ili ukue katika Kristo unatakiwa kukua katika imani pia. Hivyo vitu ni vinaendana, ya kwamba kukua katika Kristo haiwezi kutokea kama hujakuwa katika imani. Imani yako inatakiwa ikue. Your faith must grow. Imani yako inatakiwa kukua. Imani yako ya mwaka jana haipaswi kuwa imani ya mwaka huu. Imani yako ya Januari haipaswi kuwa imani ya Septemba. Imani inatakiwa kukua. Imani inatakiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huwezi ukakua katika Kristo kama haujakuwa katika imani. Nataka leo tujifunze kitu fulani alafu tutafakari. Kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza na ule mstari ni wa 17. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 17 inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani, from faith to faith, toka imani hata imani.
toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa.
Lazima imani itoke pointi moja kwenda pointi nyingine. Imani yako lazima itoke hapo ilipo iende sehemu nyingine. Sikiliza, huwezi ukaniambia unakuwa katika Kristo kama imani yako iko constant.
Imani yako iko constant. Magoti unatuambia kitu gani? Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 28, kuna swali ambalo liliwahi kuulizwa kwa Yesu. Yohana 6 mstari wa 28.
Inasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Basi wakamwambia, hebu sikia, hili ni swali ambalo Yesu aliulizwa. Tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akawajibuje? 29.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye
mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
aliyetumwa na yeye. Kazi ya Mungu sio kuimba. Kazi ya Mungu sio kuhubiri. Kazi ya Mungu sio kujenga makanisa, ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani kama hauna imani, haujafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kumwamini yeye. Na huwezi ukawa na imani isiyokuwa. Lazima imani yako ikue. Imani yako ukiwa primary isiwe sawa na imani yako baada ya kuolewa. Lazima imani yako ikue. Hata mimi Magoti, imani yangu nikiwa ninasoma degree moja sio sawa na imani yangu nayofanya PhD. Haiwezekani. Lazima imani itoke pointi moja kwenda pointi nyingine. Imani yangu kabla sijaoa haiwezi kuwa sawasawa na imani yangu baada ya kuoa. Si kama kuna mtu ananielewa. Lazima imani yako ikue. Imani yako wakati unanunua shamba haiwezi kuwa sawasawa na imani yako wakati unajenga. Imani yako wakati unapeleka mtoto primary haiwezi kuwa sawa na imani ya kupeleka mtoto university. Lazima imani yako ikue, itoke ulipo kwenda ulipo. Sikia, huwezi ukapata mabadiliko ya maisha kama hauna mabadiliko ya imani. Naomba nirudie. Huwezi ukapata mabadiliko ya kimaisha kama hauna mabadiliko ya kiimani. You cannot get physical changes if you don't have faith changes. Imani yako ikibadilika, maisha yako yanabadilika. Kutoka imani kwenda imani. Ndio maana Paulo anawaandikia Wafilipi akiwaambia maneno haya. Sikiliza, Wafilipi 3. Wafilipi 3 fungu la 11 mpaka la 14.
3:11
Anzia 12 mpaka 14.
12.
Biblia inasemaje?
Si kwamba nimekwisha kufika
Sikiliza Paulo anavyowaambia, si kwamba nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
au nimekwisha kuwa mkamilifu.
la, bali nakaza mwendo.
La. Msinione hapa, nipo kwenye movement, nipo kwenye growth, na mimi nipo kwenye safari. Msione Magoti ninahubiri hapa watu wanapona mkasema ameshafika. Hapana. Msione ninahubiri hapa watu wanaokolewa mkasema nimesha kufika. Hapana. Nami pia ninakaza mwendo. Nami pia ninakaza mwendo. Hiki ndicho Paulo anawaandikia. Sijui kama waimbaji mnaelewa. Mkiwa mnaimba watu wanasema amina, msidhani ya kwamba mmefika. Wakisema amina moja, kesho imbeni zaidi watoe amina mbili. Kesho wakitoa amina mbili, imbeni zaidi watoe amina tatu. Ndicho ambacho Paulo anatuambia. Ndicho ambacho Mkristo unatakiwa kuwa nacho. Kama ulianza na biashara unauza kwa barabara, imani yako iongezeke, utoe kwa barabara uipeleke kwenye city. Itoke kwenye city uivushe mpaka. Utoke kwenye mpaka uipeleke nje ya Afrika. Lazima imani yako ikue. Si kama kuna mtu ananielewa. Nataka unielewe leo. Lazima imani yako ikue. Sikiliza, imani yako ikibadilika, maombi yako yatabadilika. Maombi ya mwaka jana hayapaswi kuwa ya mwaka huu. Ya mwaka jana ni ya mwaka jana, ya mwaka huu ni mwaka huu.
Mtaji wako wa mwaka jana haupaswi kuwa mtaji wa mwaka huu. Kuna mtu yuko hapa mshahara wake hauongezeki, cheo chake hakiongezeki, kila kitu kwake hakibadiliki. Yaani kuna mtu yuko hapa maisha yake ni yale yale. Wewe unakuwaje Mkristo ambaye maisha yako ni yale yale? Kuna mtu ananielewa? Yaani wewe ni Mkristo, maisha yako ni yale yale. Hata nitawafundisha kwenye darasa langu la ndoa hapa. Kitanda kiko pale pale toka umeolewa mpaka leo. Badilisha hata position. Kama mwaka jana ilikuwa kinaangalia dirishani, mwaka huu kikae katikati ya chumba. Wewe unataka mabadiliko ya ndoa, hata kitanda hutaki kukibadilisha. Hivi kuna mtu ananielewa? Sikiliza. Change begins with you. Mabadiliko yanaanzia kwako. The way wale ambao mlinisikiliza zamani, hata rafiki yangu Daniel Marwa alikuwa ananichekesha jana, ni jana au leo asubuhi. Ananiambia, Magoti, nilivyokuona, aliniambia, sijui aliniona wapi. Nilivyokuona unahubiri kwenye msiba fulani, sio sawa sawa unavyohubiri sasa hivi. Hata mwili wangu umebadilika. Mwaka kesho nikija Mabera sihubiri kama hivi. Lazima imani ikue. Lazima nitoke nilipo nisogee sehemu nyingine. Lazima na wewe ubadilike. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Endelea mtumishi. Biblia inasemaje?
Bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake
Unasikia Paulo anachosema? Msidhani ya kwamba nimefika. Hapana, na mimi nakaza mwendo. Yaani kwa lugha nyingine ni hii. Naomba niwaambie leo. Ukiona mimi ninakwambia soma Biblia angalau kwa mwaka mara moja, mimi niliyekuambia natakiwa nisome mara mbili. Mimi nikikwambia leta zaka na sadaka, toa 10% zaka, toa 10% sadaka, mimi niliyekuambia natakiwa nitoe zaka 10%, sadaka 20%. Hujanielewa? Yaani ukiona ninakwambia kufanya maombi, jua ya kwamba mimi nafanya zaidi yako. Nikikwambia ya kwamba tufanye evangelism, jua ya kwamba mimi natakiwa nifanye zaidi yako. Ndicho ambacho Paulo anawaambia, msidhani ya kwamba nimekwisha kufika. La hasha, ninakaza mwendo, na mimi niko katika growth, na mimi nipo katika kukua, na mimi niko katika movement, na mimi nipo katika safari, na mimi pia ninahitaji nisiwe wa kuwahubiria wengine alafu mimi nikakataliwa. Si kama kuna mtu ananielewa. Unajua wakati mwingine sisi wa Kristo ni wepesi sana kunyoshea watu wengine vidole. Wakati mwingine sisi wa Kristo ni wepesi sana, yani we are tunapenda, yani wewe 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 wewe. Huyu unayemnyoshea vidole asichokifanya, je, wewe naye pia ukifanyi? Unajua sisi wa Kristo ni wepesi sana kuwakondemu watu wengine. Je, wewe unayewakondemu wengine, wewe unafanya nini? Unajua mimi pastor nilikwambia mimi nimezaliwa kwenye kanisa hili. Sitaki kuishi maisha ya baba yangu. No thank you. Hapana. Baba yangu amemaliza zamu yake na mimi ni zamu yangu. Kama baba yangu alibatiza watu 1000, mimi natakiwa nibatize watu 5000. Mtoto wangu abatize watu 10,000. Mjukuu wangu abatize watu 20,000. Yaani lazima grafu ya maisha yetu lazima iwe inapanda. Grafu ya maisha yako lazima iwe inapanda. Usiwe mtu wa kukaa pale pale. Kwa nini wengine wanapata promotion, wewe upate promotion? Kwa nini wengine biashara zao zinakuwa kubwa, ya kwako haiwi kubwa? Kwa nini wengine ndoa zao zina amani, ya kwako haina amani? Kwa nini wengine watoto wao wanafanya vizuri, wa kwako hawafanyi vizuri? Moja ya sababu, hatujawa tayari kubadilika. Hatujawa tayari ku grow in Christ. Hatujawa tayari.
Paulo anawaambia ninakaza mwendo, na mimi nataka nifikie meda ya thawabu, na mimi natakiwa nivalishwe taji. Na wewe uliyeko kanisani unatakiwa kuwa zaidi ya wale ambao wapo kanisani. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Inawezekana vipi mtu ambaye amwamini Yesu ana maisha mazuri kuliko unayemwamini Yesu? Huoni ya kwamba kuna tatizo? Yaani wewe unaimba kwaya, mnasikia waimbaji? Kwaya yenu inaitwa Gukisigisi, Gukisingisi, Gu ku kugingi. Kugisingisi. Mnasikia wanakwaya? Haiwezekani kama mmepata mwaliko wa kuja Mabera mwaka huu, mwaka kesho msije Mabera, mwende zaidi, mwende nje ya mipaka ya Mabera. Kuna mtu ananielewa? Hii kwaya ipo ndani ya hii field, iko ndani ya field hii. Mwaka kesho, yani kuanzia sasa hivi, mwalimu wa kwaya, fanyeni growth, imbeni kama vile mmewekewa betri ya pikipiki, imbeni mpaka kiongozi wa division aseme tupate wapi watu kama hawa. Tatizo la Wakristo, Pastor Boaz, tumeridhika, tumezoea, ndio maana no changes. Yaani Wakristo wengi sisi tumezaliwa Jumamosi, Sabato ndio ya kweli, ubatizo ni maji mengi, Coca-Cola inaua maini, mboga mboga ndio dawa, kukata nywele ndio Ukristo, kuvaa nguo ndefu ndio sawasawa na ile ni white tunapata maono. Yaani tumeridhika, unajua tumeridhika sana. Ndio maana hata maombi hatufanyi. Leo tumeongea kuhusu vitabu, hata watu kwenye vitabu hawanunui. Kule kwetu Tanzania kuna mtu mmoja ana kanisa kubwa sana la kiroho. Haya makanisa ya kiroho haya. Haya makanisa ya kiroho. Wamemuinvite kwenye makambi. Alipokuja kuwasalimia watu akawaambia hivi, sikilizeni watu wa Mungu. Mimi wale watu wote mnaona nawafundisha, mafundisho yangu yote nayatoa kwenye Ellen White Writings. Ni mtu wa kanisa la kiroho. Amesema mafundisho yangu yote yale mnaona nawafundisha wale watu ninayatoa kwenye Ellen White Writings. Na mwisho akasema ngoja niwaambie leo, Sabato ni Jumamosi. Huko nipo natafuta hela. Amesema kwenye media. Yaani kuna watu, ngoja niwaambie leo. Sasa ngoja niwape mfano huu hapa. Kuna huu mfano wa kienyeji. Unaona mtoto wa ushago. Mtoto wa ushago na mtoto wa tauni. Unajua mtoto wa tauni chakula kiko kwenye friji. Chakula kimejaa kwenye friji. Wale watoto wa tauni. Lakini chakula ukiwaambia kula ni kazi sana. Yaani mpaka utumie fimbo ndio anakula. Chakula kiko ndani lakini hataki kula. Sasa chukua mtoto wa ushago mlete hapo kwenye hiyo nyumba ya tauni. Uone kama utatumia fimbo kula. Nakwambia utatumia fimbo kumwambia acha kula. Lakini wa tauni, sinaona vitabu kama viko hapa mama. Hawa hawaji hapa. Ila mgeni akija hapa ananunua vitabu vyote. Ndio wale wa ushago ambao hawana chakula, wakipata chakula kwa meza wanakula vyote. Ila wale ambao chakula kipo, hey, ya. Jamani kuja mchukue vitabu, jamani someni vitabu wapendwa, jamani leteni zaka, jamani leteni sadaka wapendwa, jamani. Yani kwa kweli ndiyo maana hatuna growth.
Ndio maana shetani anachezea maisha yetu. Ndio maana utashangaa wewe uliyeko kanisani una maisha ngumu kuliko mtu ambaye yuko nje ya kanisa. Unajua ni kwa nini? Hatutaki kumove from one faith to another. Hatutaki kutoka imani moja kwenda imani nyingine. Lazima tukue katika imani. Magoti, unatuambia kitu gani? Hebu sikiliza neno hili. Sikiliza kitu hiki. Siku moja wanafunzi wa Yesu, nimeongea nani? Nimeongea nani? Wanafunzi wa Yesu hawakujua hiki kitu. Kitu gani, Pastor Magoti? Mathayo 17. Mathayo 17. Mathayo 17. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 20.
Inasema, nao walipofikia mkutano,
Inasemaje? Naye alipofikia mkutano,
mtu mmoja akamjia,
mtu mmoja akamjia.
akampigia magoti akisema,
Huyo mtu akampigia magoti akasema, Bwana,
Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka mtoni,
umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni,
mara nyingi majini.
mara nyingi majini.
Nikamleta kwa wanafunzi wako
Unasikia? Huyu mtu anasema, nikamleta kwa wanafunzi wako
wasiweze kumponya.
wasiweze kumponya.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka,
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Mleteni huku kwangu.
Mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo,
Yesu akamkemea pepo.
naye akamtoka.
Umeelewa vizuri? Akafanya nini? Lakini tunauliza, huyu baba alipoona mtoto wake ana kifafa, akaona hawa wanafunzi wa wanatembea na Yesu, ngoja nipeleke kwa hawa wanafunzi. Sikiliza, kuna watu wanaweza wakakuona uko na Biblia, uko na sare uniform ya kwaya, wakasema huyu ana Yesu, ngoja nipeleke mtoto wangu kwa huyu. Kuna watu wakikuona uko kwenye makambi wanasema huyu ana Yesu, ngoja nipeleke mtoto wangu kwa huyu. Na huyu baba alipowaona wanafunzi wa Yesu akaamua kupeleka mtoto wake kwa wanafunzi. Sikiliza, sio ya kwamba wanafunzi hawakumuombea yule mtoto, walimuombea, waliomba, lakini kifafa hakikutoka. Iliwahi kunitokea. Iliwahi kunitokea. Siku moja nikiwa mji mmoja kule kwetu Tanzania unaitwa Moshi. Moshi ni Kilimanjaro. Nilikuwa nafanya crusade. Mama mmoja aliposikia ya kwamba kwenye ile crusade watu wanaombewa, akaleta mtoto wake ambaye alikuwa ni kichaa, mwenda wazimu, amemfunga na kamba. Alipomleta pale, nimemaliza kuhubiri, elders wakanifuata wakaniambia, pastor, ndio kuna mtu hapa ameleta mtoto wake ni mwenda wazimu. Tukaweka mkono mimi na elders, tukaomba, tukaomba. Tuliposema amina, yule mtoto akaanguka chini, akalala usingizi. Alilala kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 akaamka, akaanza kushangaa. Nikamwambia mama yake, beba mtoto wako, amepona. Mama kweli akaondoka na mtoto. Asubuhi kwenye maombi wakaja na kijana wake akiwa mzima kabisa. Habari zikaenea kwenye ule mji wa Moshi. Habari zikaenea, zikaenea ya kwamba jamani, kwenye ile crusade watu wanaombewa hadi wenda wazimu. Jioni nimemaliza kuhubiri, nikakutana na wenda wazimu watatu wameletwa.
Nikaomba kusema amina, hawakuanguka, ila tu mmoja akanivuta tai yangu, mwingine akavuta koti. Nikabaki kusema jamani, mwende tu watapona mbele, mwende tu watapona mbele. Ndio sawasawa na watu wako hapa. Sasa sitaki kuwashangaa. Sitaki kuwashangaa hata kidogo. Kuna wale wanasema Mungu ana majibu mangapi? Matatu. Sitaki kuwashangaa. Siku mkielewa mtabadilisha hiyo sentence. Kuna watu wanasema Mungu ana majibu matatu. Kuna jibu linaitwa ndio, unapata hapo hapo. Kuna jibu linaitwa subiri. Kuna jibu linaitwa hapana. Sasa mimi nitakuuliza swali. Utajuaje hii ni subiri au ni hapana? Utajuaje hii ni subiri au ni hapana? Kwa nini Magoti? Ibrahimu aliahidiwa atapata mtoto akiwa na miaka 75. Lakini amempata mtoto akiwa na miaka 100. Miaka 25 ilikuwa ya kusubiri. Wewe umeomba miezi 6 tu tayari, Magoti, Mungu ana majibu matatu. Wewe umeomba miezi 3 tayari, Magoti, Mungu ana majibu matatu. Hata wanafunzi yawezekana waliposhindwa kumuombea yule mtu. Najua mimi nafanya systematic theology wachungaji. Kwa hiyo najaribu kutafakari kwa undani kidogo. Yawezekana huyu mtu, hawa wanafunzi walipomaliza kumuombea, yawezekana walimwambia hivi, baba, kwa kweli Mungu ana majibu matatu. Mungu ana majibu mangapi? Matatu. Usipo grow in Christ, utakata tamaa mapema sana. If you don't grow in Christ, you will give up very early. Na Wakristo wengi wamekata tamaa mapema sana. Ndio maana hata biashara zao haziendelei. Akipata hasara leo tu, ameshatafuta wachawi. Yaani tayari akipata hasara leo, kesho anakutana mama wa watu, kumbe ana shida ya macho, akiangalia huku ni kama anaangalia huku. Anasema huyu mama alipokuwa ananiangalia ndio maana biashara yangu imeanguka. Ukikutana mtu amevaa suruali nyeusi, shati nyeusi, tai nyekundu, unasema Magoti alipokuwa amevaa vile, ile nguo nyeusi, nyeusi ile, ile nyeusi ile, ile nyeusi ile ndio imesababisha hasara. Yaani ukishindwa kuwa na imani, kila kitu utakitazama wewe vibaya. Lakini ukiwa na imani utakuwa na amani. Kuna mtu ananielewa? Ukiwa na imani utakuwa na amani. Ndio kitu ambacho Pastor Boaz alihubiri asubuhi. Akasema hata kama utatazama milima mbele yako, hata kama watu wote watakukataa, hata kama watu wote watakupinga, hata kama utafukuzwa kazi, usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Wanaokuwa katika imani hawaogopi, na sio watu wa kukata tamaa. Sio watu wa kukata tamaa. Hata mawazo yao ni very positive kila wakati. Pastor alihubiri asubuhi, sio kama mlikuwepo, mlikuwa mmelala. Akasema wale wa Mungu hawaangalii impossibilities, wanaangalia vitu katika jicho la possibilities. Nikuulize swali, mtoto wako ataokolewa au ataangamia? Ndoa yako itapona au itakufa? Nikuulize swali, biashara yako itakuwa au itaanguka? Nikuulize swali, ofisini utapata promotion au utafukuzwa kazi? Kuna mtu ananielewa? Wanaokuwa katika imani ni watu wanaomuona Mungu katika kazi. Wanamuona Mungu anatenda kila wakati. Hawaogopi chochote. Haya, sikiliza, tunarudi kwa wale wanafunzi. Yesu Akaambia mniletee. Yesu akaletewa, akayakemea yale mapepo, yale mapepo yakatoka. Haya, sikia mstari wa 19.
19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu,
Unaona watu wanaokuwa katika imani, wanaokuwa katika imani wakiona mambo yameharibika, wenyewe hawaharibiki, wanatafuta alternative. Naomba nirudie tena. Wanaokuwa katika imani wakiona hawajajibiwa maombi hawanyamazi. Wakiona wameomba lakini hawajapata majibu hawaondoki, wanasema Mungu ana majibu matatu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Wale wanaokuwa katika imani wanapoona ndoa imeharibika, wenyewe hawaharibiki. Hawaharibiki hata kidogo. Ndoa ikiharibika wanatafuta njia, nifanyeje ndoa yangu isimame? Mtoto akiharibika yeye haharibiki, anasema nifanyeje mtoto wangu arudi kwenye mstari. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Si kama naongea na watu au na wanadamu. Sikiliza. Hawa wanafunzi, endelea msomaji.
Wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
Wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema.
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Umeona eh? Wameomba mapepo hayajatoka. Hawakunyamaza. Wakamwendea Yesu kumuuliza, mbona sisi hatukuweza? Nataka nikwambie leo, ukiona biashara A imeanguka, biashara B itasimama. Na wewe usianguke. Unajua kuna mtu yuko hapa hata ukimpa 1 milioni ajue anafanyia nini. Magoti milioni yote Yohani laki tu. Hata ukimpa 100,000, yani alishajikatia tamaa. Unajua kuna watu Pastor Boaz wameshakata tamaa. Yupo yupo tu. Yani ajui anaenda mbele au kushoto. Ukimuuliza kwa nini, anawaza yale mambo ya zamani. Unajua kuna watu bado wana mambo yale ya zamani. Mkristo hupaswi kuishi na mambo ya zamani. Kuna mtu ananielewa? Lazima uyasahau yote, uanze upya pamoja na Yesu. Yaani kuna mtu bado hapa anawaza alivyosemewa vibaya mwaka jana. Imani ya mwaka jana isiyo ya mwaka huu. Lazima uyasahau mambo ya zamani. Ndio maana Paulo anasema huku nikiyasahau mambo yaliyopita, nikichuchumilia wokovu ulioko mbele yangu. Nikiyasahau mambo ya nyuma. Katika maisha yako usikubali vitu vya zamani vikutawale leo. Kuna mtu ananielewa kweli? Wanakwaya wa mimi nitakuwa nawaita Kugi. Kugis. Kwaya ya Kugis, Bwana asifiwe. Wanakwaya, hata kama mwaka jana mlisemwa vibaya, msiyawaze ya mwaka jana. Mwaka huu imbeni kana kwamba hamjawahi kusemwa. Mnaniona mimi hapa? Mimi hapa mnayeniona hapa. Msinione hivi. Ninasemwa nyie. Mimi ninasemwa. Mimi ninasemwa. Lakini the more unavyonisema ndio the more unaniongezea nguvu ya kuhubiri. Mimi maneno huwa yanikatishi tamaa. Hata siku moja. Hata siku moja. Mimi niliwahi kuulizwa ndugu yangu Marwa, mimi huwa natembea na vijana. Hapa nimepungua niko nao watatu. Huwa natembea na vijana saba. Saba. Huyu yuko kwenye kamera, huyu yuko kwenye kompyuta, na wote wanalipwa mshahara, wote. Na wengine nimewacha studio. Kuna mtu anauliza Magoti, kwani Magoti hela anatoa wapi za kuwalipa? Ukienda mbinguni muulize Yesu. Ukienda mbinguni muulize Yesu. Mimi sasa hivi Pastor Boaz, nikienda mahali siku hizi nikienda mahali hata sisumbuki. Popote nakoenda sisumbuki, ninalala ninapotaka, ninakula ninachotaka, alafu sigusi bajeti yako. Sigusi bajeti yako. Kwa sababu ukitaka wasabato wakukimbize, gusa bajeti yao.
Mimi hapana, I don't touch your budget. Ninayemwamini ni mkubwa. Yaani nilishatoka kwenye hiyo level, nilishatoka kwenye, yani kuna level nilishatoka. Lazima na wewe ifike mahali kuna level utoke. Utoke kwenye mtaji wa milioni uingie kwenye mtaji wa milioni 2. Utoke kwenye kuwa na shamba moja uwe na imani ya kuwa na mashamba 5. Hivi kuna mtu ananielewa? Do you know how to grow in Christ? Unajua maana ya kukua katika Kristo? Kukua katika Kristo ni kutoka kwenye 1 degree kwenda kwenye masters. Kutoka kwenye masters kwenda kwenye PhD. Sasa umeshajenga nyumba moja, bado unakaa hapo, anza kutafuta nyumba ya pili. Anza kutafuta nyumba ya tatu. Kama umefungua duka, anza kufikiria kufungua another branches. Magoti inakuwaje? Wanafunzi wa Yesu waliposhindwa, walimfuata Yesu wakamuuliza. Na we muulize Yesu. Yesu, itakuwaje? Yesu, ninataka kuanzisha biashara ya kuuza vitenge. Nitaanzaje biashara hii? Wanaomtegemea Mungu ni wanaomwamini Mungu. Hawaogopi chochote. Mimi nitawapa story, naomba niwape story. Lakini kabla sijawapa story, nirudi kwenye ile story ya Kilimanjaro. Nilipoletewa vichaa watatu, nikawaombea wakupona. Elders wakawaambia, jamani, mwende tu kwa imani. Na mimi pia nikawaambia hivyo hivyo, mwende kwa imani. Lakini nilipokuwa narudi hotelini, moyo wangu uliumia sana. Nikaanza kujiuliza, kwa nini yule jana alipona, hawa kwa nini hawajapona? Kwa nini yule jana tulimuombea akapona, hawa hawajapona? Usiku sikulala. Nikaanza kumuuliza Yesu. Nikaanza kumuuliza Yesu. Yesu, nimekosea wapi? Yesu, shida ni nini? Mungu ni mwema. Ilipofika saa 7 za usiku nikalala usingizi, nikaota ndoto. Tatizo lingine tena la Wakristo wengi, hatujui kutafasiri ndoto tunazoziota. Kwenye darasa langu la familia nitafundisha kidogo ndoto. Tunaota ndoto lakini wengi hatujui maana yake. Nashukuru Mungu akanisaidia kupata tafasiri ya ile ndoto ya kwamba yule tuliyemuombea jana akapona. Nilibeba utukufu. Nilibeba nini? Utukufu. Mpaka nikaanza kuambia elders, mnaona sisi ndio wachungaji ambao tuko anointed. Nilianza kabisa, nilianza kuambia elders hayo maneno. Nikamwambia elder, mnaona? Fanyeni maombi sana na nyie mwe mnaombea watu wanapona. Elders, ongezeni nguvu ya maombi. Yaani nikabeba utukufu wote wa Mungu. Alfajiri asubuhi nilipoamka, nilipiga magoti nikasema, Baba, naomba unisamehe. Ndio maana kama mmenifuatilia, kila siku nikisimama hapa ninasema hivi, Baba, naomba mimi nipungue, wewe uongezeke. Naomba mimi nipungue, wewe uongezeke. Kuna mtu ananielewa? Kwaya, siku mkijishusha mkamuinua Yesu, mtakuwa katika Kristo. Sijui kwaya ya Central ndio hii, ndio yenyewe Central. Mabera Central. Main, nyie ni main eh? Kwani kuna main na Central? Hii ni Central. Main ni ipi? Hapa. Nyie ndio main. Ah, nyie ndio mmevaa zile nguo ndio main. Baadaye nikimaliza kupreach mtaniambia kwa nini nyie ni main na hawa ni Central. Lakini nadhani kuna mmoja alimzaa mwingine. Nani alimzaa mwingine? Main alimzaa Central.
Hivi main kuna gorofa? Main kuna hii balcony, kuna hii gorofa? Hakuna eh? Ila Central, ila nyie ndio mlimzaa. Kuna lile fungu linasema wa kwanza. Ninawaombea msiwe wa mwisho kwa jina la Yesu. Sikiliza, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Na mimi nataka nikwambie leo, chochote unachomuuliza Mungu kwa imani, Mungu atakujibu. Na moja ya changamoto kwa watu wengi, hatujui kumuuliza Mungu pia. Wakati mwingine tumuulize Mungu, kwa nini jambo hili limetokea kwangu? Kwa nini mtoto wangu amekuwa hivi Mungu? Yawezekana we mzazi ndiyo chanzo. Si mnajua kuna fungu linasema enyi wa baba msiwachokoze watoto. Yawezekana we mzazi ndiye chanzo cha kufanya huyo mtoto amekuwa hivyo. Kwa hiyo kabla hujaanza kumpiga mtoto, nenda kwa Mungu omba msamaha. Kwa hiyo kabla hujafikiria kukata tamaa, anza kumuuliza Mungu kwanza. Wanafunzi waliuliza, mbona sisi hatukuweza? Yesu akawajibuje? Mstari wa 20.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia.
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Umeelewa? Kwa sababu ya nini?
Ya upungufu wa imani yenu.
Sasa hicho ni Kiswahili. Hajasema kwa sababu hamna nini, ila amesema kwa sababu imani yenu imefanyaje? Kwa hiyo mnatakiwa muipandishe. Bwana asifiwe. Hajasema hamna imani, ila amesema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Ya kwamba una imani lakini imani yako hicho kiwango hakiwezi kufanya biashara yako ikawa kubwa. Hicho kiwango ulicho nacho hakiwezi kikafanya ukaolewa. Kuna mtu ananielewa? Pastor, niombe, mimi siolewi, mimi siolewi. Wewe dada, unadhani kukaa na mwanaume ni jambo dogo? Ulizeni wamama watakwambia. Hakuna kitu kigumu kama kukaa na mwanaume. Kukaa na mwanaume ni kazi. Mwanaume amevaa mkanda mwenyewe, amevaa viatu mwenyewe, anavua mwenyewe. Asubuhi anamuuliza mke wake, mkanda wangu uko wapi? Huyo ndio mwanaume. Ukimwacha wewe mama, ukitaka kujua ya kwamba umepata mzigo kwa nyumba, safiri uende kidogo. Yuko kwa rumu mwenyewe atakupigia simu, ile shati yangu iko wapi? Wewe baba, si uko kwa rumu? Umeiweka wapi shati yangu? Yaani imani ikipungua, kuna maisha huwezi kuyafikia. Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanafunzi, imani yenu ingetoka ile level iingie kwenye level hii, hayo mapepo yangetoka. Ila kwa sababu imani yenu haijapanda, ndiyo maana kuna vitu vimekwama kwenye maisha. Na mimi nataka nikwambie kabla sijaingia kwenye maombi leo, kuna vitu kwenye maisha yako vimesimama kwa sababu imani yako imesimama. Kuna maisha huwezi kuyapata kwa sababu imani yako sio active. Imani sio active. Ndio maana maisha yako yamekuwa yako pale pale, yanafanya marking time. Yako pale pale, haya move. Yako pale pale, yako pale pale. Moja ya sababu imani imesimama. Si kama kuna mtu ananielewa? Kila siku unalia, baba, naomba nipandishwe cheo. Wewe kama tu hiki cheo ulichonacho uweze kutoa zaka, kikipanda ndio utatoa zaka. Si pastor alikuwa anatuhubiria hapa? Na Yesu anasema kama hujao mwaminifu kwa kidogo, alafu unataka baba. Kuna mmoja aliwahi kuniambia, pastor, niombee nikipata kazi nitajenga kanisa. Nikaambia kama sasa hivi hata tofali hujaleta, hilo kanisa utajenga wapi? Tuletee tofali hata mbili, Tukuombee ili imani yako tuseme kweli ni ya kujenga makanisa. Hujawahi kuleta hata mchanga kanisani. Alafu unasema nikipandishwa cheo nitamaliza tiles. Ngoja niwaambie leo. Ngoja niwaambie leo, Mungu hafanyi kazi na watu waliosimama. Mungu anafanya kazi na watu ambao katika movement. Mungu anafanya kazi na watu ambao katika mwendo. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanataka kugrow. Mungu anafanya kazi. Ndiyo maana kuna mtu anaitwa Zakayo. Yesu alipomuona Zakayo, pamoja na mambo yote aliyoyafanya, Zakayo akakimbia. Kumbuka Zakayo ni mfupi, unajua mtu mfupi na mikono yake ni mifupi. Akakunja ule mti unaitwa mkuyu, akapanda, akapanda ili tu amuone Yesu. Yesu alipoona huyu mtu yupo katika growth, alimwambia shuka, leo naenda nyumbani kwako. Yesu alikuwa na mpango wa kwenda kwa Zakayo. Ukisoma kwenye wale wanaosoma historia, Yesu wakati ule mawazo yake yote yalikuwa yanawaza kwenda kupata adhabu. Alikuwa na mpango wa kwenda kwa mtu, lakini alipomuona Zakayo, hakumuona Zakayo kama mtoza ushuru, alimuona Zakayo anayetaka kuokolewa. Aliona ile jitihada, aliona ile kazi aliyoifanya, akasema huyu mtu hapana, lazima nikakae nyumbani kwake. Sasa wewe umekaa tu hivi, alafu unasema naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, labda msalaba wa chuma. Yaani unajua kuna watu Pastor Boaz wamekaa tu kanisani, haimbi kwaya, hasafishi kanisa, hapangi viti. Yaani kuna mtu yuko hapa kanisani hata kukaribisha mgeni hakaribishi. Yaani yuko tu kanisani hapa, anakula oksijeni ya kanisa tu. Yaani yuko tu hata Pastor Boaz akisema fungua Biblia hafungui. Notes haandiki. Yaani kuna mtu yuko hapa ananitazama kama kengele ya shule ya Sabato. Alafu anataka, ngoja niwaambie, Yesu abariki wavivu. Yesu anawabariki watu walio katika safari. Anawabariki watu ambao wako katika mwendo. Ndio maana kuna ule wimbo unasema nakaza mwendo nyumbani. Mungu anawabariki watu ambao wako katika mwendo. Mungu atubariki sana. Jamani, Mungu atubariki sana. Mungu atusaidie. Imani yetu itoke hapa isogee hapa. Imani yetu imove. Na Mungu atusaidie kwenye makambi haya to grow in Christ. Tukimaliza makambi, kila mtu aseme watu wa Mabera Central wana Yesu ndani yao. Wana Yesu ndani yao. Wana Yesu ndani yao. Kuna mtu ananielewa? Mtauliza wahubiri watawaambia. The more wanavyohubiri ndio the more wanavyomsogelea Yesu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Mtawauliza waimbaji, the more mnavyoimba ndio the more mnamsogelea Yesu. Yaani Yesu ukitaka upate mabadiliko yake, chukua safari. Mnamkumbuka yule kipofu aliyekuwa amekaa kando ya njia? Alichukua hatua, akaita Yesu mwana wa Daudi. Watu wakamkemea, yeye akaendelea. Watu wakamkemea, yeye akaendelea. Yesu pamoja na kelele za watu, lakini sauti ilisikika. Yesu alisikia. Akasema, mumlete huyo mtu. Mumlete huyo mtu. Yesu akubariki kama umekaa tu hivi. Ngoja nikwambie leo. Yaani wewe umekaa tu hivi. Sawa sawa na mtu mmoja anadhani akikaa tu hivi basi chakula kitakuja kama mana. Hapana, fanya kazi siku sita. Fanya kazi siku sita. Kama unataka kubarikiwa financial, fanya kazi. Usikae tu hivi kila siku kwenye maombi, baba, baba, fungua milango, fungua milango. Hakuna milango itakayofunguka. Fanya kazi, utaona baraka zitakavyokuja.
Fanya kazi, kuwa mwaminifu. Fanya kazi, kuwa mwaminifu. Fanya kazi, kuwa mwaminifu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kazi, kuwa mwaminifu. Kazi, kuwa mwaminifu. Utaona Mungu atakachokufanyia. Niwape story alafu tuingie kwenye maombi. Siku moja, ilikuwa ni zamani, nilikuwa bado kijana mdogo sana. Ilikuwa mwaka wa 2007. Mwaka wa 2007. Mwaka ule nilipata service request ya kwenda Afrika ya Kusini, South Africa. Mji unaitwa Pretoria. Niende kufanya crusade. Niende kufanya crusade. Nilikuwa bado kijana mdogo sana. Sana. Nilikuwa kijana mdogo. Nikapata hiyo service request. Sasa nyie mnajua sisi wa Tanzania hatujui Kiingereza. Kiingereza kwa Tanzania ni tatizo. Kama ilivyo Kiswahili Ujaruoni. Yaani kule kwetu Kiingereza ni shida. Kama Kiswahili wapi? Kwa na Boaz. Boaz hawezi kupreach hapa kwa Kiswahili asiweke neno la Kizungu. Na mimi nitampeleka Tanzania kwenye kanisa la Kiswahili tu. Alafu tuone vile atafanya. Lazima aweke Kizungu. Sasa mimi nikaitwa South Africa. Na mimi sijui Kizungu. Sijawahi kupreach kwa Kizungu. Hata sijawahi kufanya ombi kwa Kizungu. Sijawahi kuongea Kizungu. Kuna mtu ananielewa? Haya. Sijawahi kupanda ndege. Nikaenda kwa pastor mmoja ambaye alikuwa amesafiri kutoka ng'ambo. Nikamwambia pastor, nimeitwa Afrika ya Kusini. Hivi ndege huwa inafananaje? Naomba unipe kidogo orientation. Pastor akaniambia ndege tu bwana ni hivi na hivi. Tuliambiwa kuna kufunga mkanda. Hivi unafungaje? Akanisaidia basi na mimi nikafunga tai. Babangu aliniambia kama mchungaji lazima ufunge tai kila wakati. Na wakati huo nilikuwa sijawa pastor. Nilikuwa tu lay preacher. Nimefunga tai yangu. Nimeenda kwenye ndege nikakaa kwenye siti. Baadaye akaingia mtu mwingine tukakaa naye hapa, mwanamke wa kizungu. Sasa huyu mama alikuwa ni anaongea sana. Ilikuwa ni asubuhi. Akaniambia, "Oh, good morning brother." Ile haina shida Marwa. Ile haina shida. Nikamwambia, "Oh, good morning mother." Yule mama akaniambia, "How are you my young brother?" Sasa ile nikaijua. Nikasema, "Oh, fine, thank you." Yule mama akaanza kuongea. Unajua kule kwetu Tanzania Marwa, kizungu tunakisikia. Tatizo ni kukitoa. Yaani hiyo kutoa. Na kizungu najua kule Tanzania ukiwa unaiongea kwa ndani unaiongea vizuri, ila ukiitoa nje inakuwa broken. Sasa yule mama akaanza, mimi nafanya biashara, ninatoa biashara Afrika ya Kusini, ninaleta Tanzania, ninauza. Akaanza kuniambia nauza Dar es Salaam, nauza Arusha. Sasa nikasema huyu mama ninavyomjua, akimaliza ataniuliza na mimi nafanya nini. Kwa kweli Marwa, nilitengeneza usingizi wa uongo. Nikaanza mama akaanza, "Oh, I'm very sorry." Mimi moyoni nasema mama, hakuna cha sorry hapa. Mama, hapo ni kizungu hakipo. Sasa kwa kweli yule mama aliniharibia safari yangu. Nilikuwa nataka niangalie nje panafananaje ukiwa kwenye ndege, lakini ilibidi nilale ili Usiongee kizungu. Sasa tumefika pale Jomo Kenyatta Airport, and not Jomo Kenyatta, Oliver Tambo, pale Pretoria, South Africa. Tulipofika pale Johannesburg, South Africa, tumetua kwenye ndege. Wakaja kunipokea pastor wa pale, elders wake na kwaya. Walikuja watu wengi kwa sababu kuna muujiza Mungu aliufanya. Kwa hiyo wale watu wakaniita, na walikuwa na expect Magoti ni mtu mkubwa sana. Waliponiona wakasema, ndio wewe au babako anakuja? Nikamwambia ndio mimi. Sasa tukaanza kuongea nao kwa kizungu. Yule pastor akanotice huyu mtu hii kizungu anaongea sio yenyewe. Sawa sawa na Wajaluo wanasema Kiswahili sio mdomo chetu. Akajua huyu mtu anaongea hiki kizungu sio chenyewe. Akaniambia hivi, pastor, pale kanisani tuna Watanzania, kuna Wakenya, wanaweza kukusaidia kutranslate. Je, are you willing for that? Uko tayari kwa hilo? Sasa kuna fungu linasema mtanena kwa lugha. Hivi Marwa, unadhani kunena kwa lugha ni nini? Unadhani ni ile kitu wanapiga piga kelele kwenye television ile? Unajua ile waga tu wanaongea tu matunda mengi wanayachanganya. Utasikia watermelon, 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 avocado, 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 watermelon, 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 watermelon. Yaani unajua ile tu waga wanachanganya tu alafu wanawaambia wananena kwa lugha. Hapana. Kunena kwa lugha, Biblia inasema mtanena kwa lugha nyingine. Mnanielewa watu wa kwenda mbinguni? Lazima niongee haya kwa sababu kuna watu wananitazama. Sijajua wewe naye pia unanena kwa hizo lugha. Naomba nikueleze leo. Biblia inaposema kunena kwa lugha ni kwamba wewe kama ni Mjaluo unaenda kwa Wakuria, unahubiri kwa Kikuria na Wakuria wanakushangaa, Mjaluo anaongeaje Kikuria? Kama wewe ni Mkisii unaenda kwa Wakalenjin, hujawahi kuongea Kikalenjin, lakini Roho anakushukia, unanena Kikalenjin, Wakalenjin wanakushangaa, inakuwaje Mkisii anaongea kwa lugha yetu? Hiyo ndiyo kunena kwa lugha. Na mimi ninajua kuna hilo fungu, nikasema Baba, saa imefika ninene kwa lugha. Nikamwambia pastor, I will preach in English. Akanitazama, akanyamaza, hakuongea na mimi tena. Na mimi nikasema Yesu kimeumana, Yesu kimeumana, nipe Kiingereza Baba. Usiku nikaenda kwenye kioo, nikaanza kufanya mazoezi. Pray the Lord South Africa. Nikianza kupreach mwenyewe kinapotea. Mwisho nikasema imani, mwenye imani ana amani. Nikasema acha ninyamaze, Yesu atakileta. Na hapo nimefika Friday, crusade tunaanza Saturday. Watu wamejaa kanisani Jumamosi. Nikaingia pale, kila kitu ni English, kila kitu ni kizungu tu hapo, nyimbo ni kizungu. Sasa ikafika muda wa divine service, tukaingia. Si unajua kuna ule wimbo sifu Mungu, anayeomba ni nani? Ni preacher. Nilishika mic boys, nikasema Jesus, Jesus speak now, amen. Pastor akaniandikia message, Magoti please, we have many translators. Nikamwambia I will use English. Imani lazima ikue. Bwana asifiwe. Lazima imani ikue. Usiogope. Muamini Yesu.
Mwamini Yesu. Basi ikafika zamu yangu ya kupreach. Nikasimama. Nikaanza haleluya church. Unajua haleluya ni haleluya tu. Kwa Kikurya ni haleluya, kwa Kijaluo ni haleluya, Kiswahili ni haleluya ni haleluya. Nilipiga haleluya 5. This side haleluya. And here, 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 here. Haleluya. Here. Huku natafuta network. Unajua kilichotokea? Kizungu kilikuja Boaz. Nilishangaa ninatumia kizungu. Nikapreach kwa kizungu for 2 weeks. Tukabatiza watu 260. Simama tuombe. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka tufanye maombi jioni ya leo. Kama kuna mtu yuko hapa anatamani jambo lake likue, likue, songa mbele. Unatamani jambo lako likue, litoke one point liende sehemu nyingine. Lakini na wewe pia unataka ukue, songa mbele. Tufanye maombi. Songa mbele tufanye maombi. Mpendwa mtazamaji unayetutazama, tuko hapa Mabera Central. Yawezekana na wewe hapo ulipo unatamani imani yako ikue. Ungana nasi katika maombi haya. Lakini nataka nikupatie a very special call. Wito wa kipekee sana. Tutakuwa na ubatizo. This week many people are going to get baptism. Be among of those people. Kuwa miongoni mwa watu wale. Chini ya television yako kuna namba za simu zinapita. Ninakuomba upige simu au utume ujumbe. Na kama uko hapa karibu Migori, Isebania, karibu hapa, unakaribishwa kuja kwa haraka kabisa na wachungaji watakupokea. Lakini na ninyi mlioko hapa, nataka niwape wito huu. Mpokee Yesu kwa njia ya ubatizo. Nitamwalika my brother Pastor Boaz Ouma, ataenda kutufanyia maombi masaa haya. Na katikati ya maombi haya, kama unahitaji kubatizwa, utanyosha mkono wako. Ngoja nikwambie kitu. Tupo katika siku za mwisho. I must tell you this. We are living in the last days. Jesus is about to come. And very soon our master will come to take us home. Very soon. Yesu anakuja. Lazima tubadilishe maisha yetu. We must change our life. You must change your life. Utaendelea kuwa na mnahitaji nini? Side chicks. Mipango ya kando for how long? Utaendelea kuwa na mipango ya kando for how long? Utaendelea kunywa pombe for how long? Utaendelea kuiba zaka na sadaka for how long? Utaendelea kuwasema watu vibaya for how long? Let us grow in Christ. Tukue katika Kristo. Tukue katika Kristo. Tumpe Yesu first priority in our heart. Seek first his kingdom. Tafuta kwanza ufalme wake. Let us grow in Christ. Tonight, my brother Pastor Boaz Ouma is going to pray for us. My dear brother and sister, wherever you are, for those who are not understanding Swahili, this is Pastor Ouma. He is the one who is going to pray for us. Join with us in faith wherever you are, and you will see the power of our living God.
Amen. Amen.
Believe and trust. Obey. Everything shall be well.
Amen.
Karibu Pastor.
Our Father and God in heaven, this is the day and this is the time that we are making a serious decision, a decision to grow, a decision to cast off all childish behaviors and say in Christ we are going to grow.
Amen.
And Lord, kuna wapendwa wamesonga hapa mbele. Wao wanasema, Bwana, Kuna sehemu ya maisha yao, kuna maisha wameishi kwa muda kiasi, lakini leo hii wanasema ni kweli ndani ya Kristo lazima wakue. Kuna wenzetu wengi huku na kule wanatazama na wamefuata mahubiri haya mtumishi wako akisema, na nia yao Kristo ni kweli, wameishi maisha fulani ambao imewatesa, imewakosesha amani, na leo hii wanasema Kristo, tunarudi nyumbani, nyumbani ambao kuna amani, nyumbani ambao kuna raha, nyumbani ambao kuna wokovu, kuna ushindi na utulivu. May we grow in Christ. Mungu mpendwa, kama kuna kitu ambao shetani amedai kwetu muda mrefu na amekwamilia, tuwaomba leo kwa jina la Yesu Bwana apate kushindwa.
Amen.
Amechukua nafasi yetu, amechukua simu zetu, biashara zetu, mapato yetu, na Bwana ameikoroga. Tuwasema ashinde kwa jina la Yesu, ili ushindi wako upatikane na maisha yetu iwe ya amani.
Amen.
Wanaofanya uamuzi wa kubatizwa, Bwana wapokee, na kwanza wapatie ubatizo wa Roho Mtakatifu, ili siku baada ya siku wapate kukua ndani ya Kristo.
Amen.
Bariki huyu mama, bariki huyu mzee, bariki huyu kijana, bariki huyu mtoto, ili kila mmoja aseme hakika Yesu ni Bwana, Yesu ni mshindi, ni Simba wa Yuda.
Amen.
Akinguruma walevi wanaokoka, akinguruma usherati yatoroka.
Amen.
Yesu akinguruma kuna uponyaji kwa jina lake.
Amen.
Asante mwana wa Mungu, ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Thank you. God bless you, bro. Thank you.
Mtazamaji, naamini umebarikiwa na somo jioni ya leo. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Nikusihi kuungana nasi tena hapo kesho kwa ajili ya kuendelea na masomo kutokea hapa. Ukiendelea kubarikiwa, endelea kumwalika ndugu jamaa na rafiki, tubarikiwe sote. Na vile vile nikukumbushe kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maoni kupitia ukurasa wetu wa YouTube Magoti TV. Mungu endelee kukubariki. Jina langu ni Sara Mazigo, nikutakie jioni njema.